This is a major game changer because you remember in our Kenya Kwanza plan, we did say that one of the most viable means of sorting out the cost of living, bringing down the cost of living, is by bringing down the cost of food. So deliberately as a government, we are supporting farm activities at the grassroots. By way of irrigation, that is one. By two, by way of farm inputs like fertilizer. So in this region, you have heard from them that this place is traditionally very dry. And now with this irrigation project, they are able to undertake various farm activities.
Exactly.
This one here is a pawpaw farm. They have here 1,000 seedlings of pawpaw. We now pawpaw trees, 1,000. They are doing mangoes, they are doing fruit. We are just from the other farm where they are doing cabbages. So this is going to be a game changer because if these people are well organized and they get the support they require from the government by way of extension services and also linkage to market, then we cannot go wrong. We are going to have money revolving at the grassroots and creating more employment for the youth.
And we are doing it.
The white collar jobs are not there. The jobs are there on the farm, in the Jua Kali sector. So this is going to be a major game changer that this type of projects are going to be replicated everywhere, all over the country. This is a project that is being financed by the national government through the National Irrigation Authority.
Majina kamili naitwa Moses Okanya. I'm the assistant site engineer hapa. So what we are doing, we are building the affordable houses. They are 220 in number, 220 units. The studios are 60 in number, the 3 bedrooms are also 60, and the 2 bedrooms are 100 in number. Yeah. The quality of the house is very okay. The only complaints that we've been getting, the houses are a little bit squeezed, of which we raised that issue, and I think it's being sorted out in the upcoming projects. Because we're having the housing is an issue, it is being sorted out and we cannot like put it aside. It's a good initiative that is being handled.
Majina yangu naitwa Simon Mwangi Mwaura. Nimesimamia hii kikundi ya wanajua kali. Mimi kazi ya nafanya kazi ya kutengeneza hizi madirisha, hizi mnaona zinawekwa huku. Kwa saa hii niko na vijana kutoka 20 wenye wanatengeneza hizi dirisha. Kwa hivyo sisi tunafurahia tukiona hii kazi ikiendelea.
Juu kuna vijana hawana kazi, na vijana wakipata hii kazi hapa wataweza kulea familia zao, wataenda kujimudu kimaisha. Kwa hivyo sisi tunafurahia hii mradi kwa sababu sisi hatujaajiriwa. Isipokuwa ni hivyo, juu nasikia kuna wengine wanasema hapana, wanakatwa hii nini, hii na hii pesa zinakatwa watu wenye wameajiriwa. Kwa hivyo sisi tunafurahia juu sisi hatujaajiriwa. Isipokuwa ni hivyo, sisi tungeuliza hii serikali, watu wao wakiajiriwa miaka 20, juu kuna vijana wengine hawana kazi. Kwa hivyo ikiwa hivyo, sisi tutakuwa tunasaidika. Hawa vijana wanafurahia juu hawa vijana wengine wanakunja hawaelewi hii kazi. Kwa hivyo akitukuta kwa hii site, wengine wamesoma juzi, kwa hivyo wataenda wakierefuka kwenye hii kazi. Wengine tunawaonyesha hii dirisha hatufanyi hivi, hii mlango haiendi hivi, tunafanya hivyo. Kwa hivyo sisi tunafurahia hii mradi, na hii mradi inatusaidia kabisa. Haya, wengine wanakunja huku wanatumia pombe. Sasa tukiwa kwa hii kazi tunaongea na wao. Juu kawa wakati huu mimi niko na familia. Kwa hivyo huyu kijana nitamuelezea, ukienda na hii muenendo hautaenda vizuri. Hiyo kijana anaenda anabadilika. Unasikia mwingine amekuja juzi hajaoa kutoka huku Murang'a, hana familia, miaka imeenda. Kwa hivyo nikiongea na huyo kijana, unasikia akikwambia hata niko na familia, sasa nitaweza endesha familia yangu. Kwa hivyo Murang'a sisi tunafurahia hii mradi, na hii mradi iendelee kabisa, na ikipatikana pahali tunataka tukienda hapo tunachukua hiyo kazi, tunaleta vijana, tunafanya na wao, na vijana wanafurahia hii kazi. Mapato yao ya siku, unasikia kwa wiki kijana unamlipa 20,000. Kwa hivyo akilipwa hiyo 20,000 wanakuaga wawili, wanagawana mtu 10,000 10,000. Huyo kijana si ataenda ajenge kwake, huyo kijana si ataenda anunue ng'ombe, na maisha itaendelea. Kwa hivyo tusiwe ati tunaongea ongea tu, lazima tukiongea tuangalie hii pande ingine.
Majina ni Suleiman Kamau Mungai na mimi ni mkaaji wa hapa Makenji Kandara. Na huu mradi wakati ulikuja, kulikuja public participation, na mimi mwenyewe nilikuwa ni mmoja wa wao, na tukakubaliana ya kwamba hii mjengo ijengwe hapa, na wakati imejengwa imepatia watu wa hapa kazi, ndiposa hata mimi mmoja wao ninafanya kazi hapa. Kwa hivyo tumefurahia hii mradi sababu iko kwetu na imetuletea kazi, imetuletea ajira. Mimi nafanya welding na fabrication, na mimi ndiye nachoma milango na madirisha. Yeah. Hiyo pesa ni nyingi sababu kwa dirisha tunalipa kama ngiri 3 hivi, mlango nao ni ngiri 2, na hiyo kazi inatusaidia sababu kila material iko hapa, kila kitu iko hapa, stima iko hapa. Hakuna kazi nyingi tunakuwa nayo isipokuwa tu sasa ni kutengeneza tu, ni skills. We are selling the skill. Sasa hii nimemaliza milango 120 na madirisha nao naelekea kufikisha 400. Hii mradi ikikamilika, naona tutakuwa tumeinuka na tumeinua Kandara, sababu watu wengi tunafanya nao ni wa Kandara. Yeah. Na hata hii soko iko hapa, tunasema tupewe sisi, tutaiunda tu. Hata zile nyumba zinajengwa pande ya Kandara ni zetu.
Force yabadilike. Tukianza na hapa chini kwa ground, grassroots mpaka kule juu, mambo lazima yabadilike. Lakini zaidi ya hayo, mambo ya maisha yetu lazima pia yabadilike. Changamoto tunazozipitia kila siku lazima pia ibadilike. Sasa leo cha ukweli mambo yanaenda kubadilika. Tuko hapa na mgeni wangu ama mgeni wetu mkuu, rafiki yangu, mbunge wa Kiharu, the immediate former chairman of budget committee. Yani it pains me kumuita immediate former. Manake huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa budget. Lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti. Na sababu moja ni rahisi tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Na ngapi wanakubaliana na mimi nyota ya Ndindi Nyoro inang'aa? Niseme nisiseme? Kabla tuingie kwa mada, agenda iliyotuleta leo sana sana masuala ya elimu. Lakini we must call some things, kama ni mbaya ni mbaya, kama ni nzuri ni nzuri. Kitu mbaya in this country, hawa watu wa Taita Taveta ambao wameketi hapa, hawa watu wa Wundanyi, hawa watu wa Werugha, hawamjui kiongozi mwingine bungeni kuliko Ndindi Nyoro. Kweli si kweli? Na hamumjui kwa matusi, manake hatukani mtu. Hamjui kwa sababu yeye ndio hupiga kelele zaidi bunge. Ni kwa sababu akiongea, ukiangalia na matendo yake Yanaambatana. Unajua kule bunge kuna watu wanaongea na matendo hakuna. Na wengine yani unaona ni wivu tu. Wanaongea matendo ni zero. Lakini rafiki yangu huyu Ndindi Nyoro matendo iko, na kuongea anajua, na kusoma amesoma, na nia nzuri ya Kenya ako nayo. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, watu wasikutishe, wasikufanyie, tuko hapa. We are here. Tuwaambie kwamba waache mchezo, waache kuchezea huyu kijana. Because kesho hawajui Mungu anapanga mambo gani. Sasa Mheshimiwa Ndindi Nyoro, karibu. Watu wangu wa Taita, Wundanyi wanakujua. Ulikuja kwa function yangu pale Wundanyi stage, tukakuwa na hafla nzuri mwaka jana. Tena mwaka huu nilipokuomba uje uongoze hii shughuli leo ya kudhamini watoto wetu, ukasema utakuja. Nitoe shukurani sana kwa viongozi ambao wameketi pande hii. Nawashukuru sana. Hapa tuko na wachungaji, our pastors, wamekuja kwa wingi. Wamekuja kwa sababu wanapenda maendeleo. Na wanafanya ile kizungu inaitwa holistic religion. Yaani wanatukuza kiroho, lakini pia wanatuhimiza tusome na maendeleo yafanyike. Asanteni sana wachungaji. Walimu wangu wakuu ambao pia kama kuna assisting guest, yani mdogo wa Ndindi Nyoro leo ni ma principals wa secondary schools. I want truly to appreciate you guys. Anajua mlisimamishwa, lakini niombe msimame tena. Principals wa secondary schools. Na tuwapigie makofi. Let's appreciate them. Hawa mabingwa hawa tumekaa vikao vingi sana tukipanga maneno ya watoto wetu. Na leo wamekuja wote kwa wingi tu wakiongozwa na chair wao ama chairperson wa walimu wakuu hapa katika constituency yetu ya Wundanyi. Na kwa heshima tu, kwa sababu ni watu wazito, nataka kumpa Madam Mwashi uongee kwa niaba ya walimu kidogo tu, alafu mambo mengi ambayo yametuleta hapa yanawahusu wao na wazazi na watoto wetu ambao wako hapa. Tumpatie Madam Mwashi kipaza sauti aseme jambo tu moja na roho zetu zitapona.
Mgeni wetu wa heshima na mbunge wetu mpendwa na Waweruga wote. Mwasinda man. Mimi ni Beatrice Mwashi, principal wa Senior Chief Mwangeka. Mimi pia ni mwenyekiti wa hawa walimu wakuu wa Taita Sub-County ambao ni Wundanyi, na pia ni mwenyekiti wa welfare ya walimu wakuu Taita Taveta County. Sisi siku ya leo tungelikuwa tunaruhusiwa kusema siasa tungeyasema, ila siasa yetu iko moyoni tu. Ningependa kusema tu kwa dakika moja kwamba uongozi ni kama huu na maendeleo ni kama haya na ushirikiano ni kama huu. Ushirikiano wa kuwa tunajengana na tunaona maendeleo yetu. Ambaye ako na macho haambiwi na aliye na masikio haambiwi. Sisi leo ni siku ya furaha kwamba tumekuja, tumekuwa na tabu nyingi wazazi hawa, uchumi umekuwa mgumu, madeni kwenye shule yamerundika kama nini. Hakuna mwalimu mkuu hapa ambaye hana madeni. Tulikupatia ile ratiba ya ulipaji fee, unapata wazazi wengi wamefinyika sana. Sasa kwa leo sisi tuna furaha kwa sababu tumejua tukitoka hapa wale ambao wanatudai chakula, sijui ni sitima, tumekatiwa stima juzi, angaa tutalipa nusu. Na ukienda pia bungeni uombe pia yule MCA pia akipewa chingine, sisi tutafurahi sote. Mtoto atafurahi, mzazi atafurahi, na mwanafunzi atasoma, na maendeleo yatafanya nini? Ningewataja kwa majina, lakini kwa sababu ya wakati please understand, tunashukuru sana.
Taja, wataje.
Okay.
Vizuri wazazi pia waone.
Wacha nianze na my classmate. Yule pale ni my classmate, ameinua mkono, anaitwa nani? Aran, mwalimu wa Dr. Agri. Thank you so much, the biggest school. Anafuatwa na mwalimu wa Kiwinda. Yes, huyo ni principal wa Kiwinda Secondary School. Anafuatwa na principal wa Mdundonyi. Anafuatwa na principal wa Mgambonyi.
Principal wa Mgambonyi anafuatwa na principal wa Shimbo. Hapa panaonekana pana kitu hapa. Amefuatwa na principal wa St. John's, mwenyewe pia anaitwa John. Hapa nyuma kuna the new kid on the block, principal wa Mwakivivi. Madam amefuatwa na principal wa St. Agatha Ngoloki. Hapa on my left ni principal wa Kajungunyi. Mwalimu inua mkono wajue yes, huyo ndio wa Kajungunyi. Na nyuma ya Kajungunyi ni principal wa Funju, Mr. Ndalo. Pale nyuma. Ingawa ni mdogo, sijui msonge ndio watu wamuone. Huyo ni principal wetu wa Makishimba, Madam Monica. Nyuma ya principal wa Kibinda ni principal wa shule yetu ambayo tumetoka sasa hivi ya Canon Kituri. Na yeye pia ndio vice chair wa walimu wakuu wa Taita. Nyuma yake, kando yake ni principal wa Kitumbi. Wako na basi mpya, si mmeliona? Pamoja na Shimbo. Si mnajua limetoka wapi? Hilo basi. Sisi pia tukipata hatutakasirika, maana letu ni lizee kabisa. Next to Kitumbi ni principal wa Dalmas Moka, ambaye pia ni chairman wetu wa welfare ya walimu wakuu wa Taita. Na nyuma ya mwalimu wa Kitumbi ni principal wa PJ Mwangola, ambaye pia ni classmate wangu. Tulisoma pamoja. Kuna mtu nimesimuona. Kuna principal wa St. Mary's ameshikika, lakini ametuma mwakilishi ambaye ni mwalimu wetu, naibu wa mwalimu mkuu wa St. Mary's. Kuna mwalimu wa Ngangao alituma ujumbe, hasikii vizuri. Kuna Mare Girls?
Deputy Principal of Mare Girls, I think she's here. Oh yeah.
Yes. Yes, madam, karibu sana. Karibu sana Deputy Principal wa Mare Girls. That makes 22.
Madam
Asante sana mheshimiwa. Oh. Haya. Huyu ambaye anaingia ni principal wa Mgalu Secondary School, Eddie Marami.
Asante.
Nafikiri tuko sote, tunashukuru sana tena sana in anticipation. Tunakuombea Mwenyezi Mungu akubariki sana mheshimiwa, na wala sio kwamba tunakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. We are very happy na uongozi wa mheshimiwa wetu. Sisi tumeridhika, kila mara tunawasiliana na tunaongozana, anatuongoza mahali tumepotea, anatuuliza ushauri mahali tunaongozana. Tumemchukua kama ni ndugu yetu. Tunaweza kumwambia shida zetu na shida za wazazi na wanafunzi, na anatusikiza kama ambaye kwamba sisi tuko level moja wakati ni mkubwa wetu. Kwa hivyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kubariki. Asanteni sana walimu.
Tuwapigie makofi wanapokaa. Asante sana. Asante Deputy Principal wa Mari, Mrs. Mwadime. Asanteni walimu. Sasa head of institutions wa primary schools, I want to appreciate you. Mmekuja, najua sasa mko na junior second ambayo imekuwa na changamoto nyingi. Na Mheshimiwa Ndindi anajua hizo changamoto. Kwa sababu bungeni tumeongea sana mambo ya changamoto za junior secondary, tumeendelea kuongeza walimu, but I know Mheshimiwa Ndindi hapa Wundanyi tuko na changamoto sana ya walimu. Changamoto yetu kubwa ambapo nimesikia nikiatetea bunge masuala haya ni masuala ya hardship allowance. Hapa hii milima yetu ukishuka hapa kilomita 5 tu from here, mali ulinitumia message ukiwa kunaitwa Kishushe. Wundanyi is not as green as you see. Hii ni part kidogo sana. But the biggest part, about 60%, is extremely asal. Sasa tumefuata sana mambo ya hardship allowance, lakini to date bado hatujafanikiwa. Lakini hiyo imetatiza sana hawa walimu. They are doing so much. Na wenzao wa Mwatate na Voi wako na hardship allowance. Sasa imagine mwalimu wa Kenyatta ako na hardship allowance, mwalimu wa Mbela High School Kishushe hana hardship allowance. Sasa kuna hiyo discrimination ambayo nimeisema bunge mara nyingi, and the committee, you've supported me in many of those issues. Utanisaidia zaidi kuendelea kusukuma ili masuala hayo yafanyike. So asanteni sana walimu wa primary, wa comprehensive schools. Hapa niko na wenyekiti wa kamati zangu za elimu za nyanjani. Lakini leo najua wamekuja wenyekiti wa kila sublocation, alafu ukakuja Waberuga hapa nafikiri ndio wamekuja kamati zote. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, in my constituency na kufuatilia mambo yangu ya elimu, kila sublocation iko na kamati, ambapo hiyo kamati ndio inanifuatilia kwa karibu, wale watoto tunawalipia karo, wanaishi vipi, wana behave vipi, discipline ikipotea wananiambia, tunatoa kwa mradi. Lakini la ajabu ni kwamba hawajai niletea jina ya kutoa kwa mradi. Sasa sijui wanawapendelea watoto ama vipi, ama watoto ndio wazuri. Watoto ndio wazuri wote, wakija wananiambia watoto discipline iko sawa. So nataka kuwashukuru wanafunzi ambao tumekuwa tukiwasupport, tukiwalipia full scholarship, kwamba nidhamu yenu, hizi kamati zimeniambia mko sawa. Alafu kuna ka group moja hapa ya wazee. Hapa Werugha tuko na group inaitwa WWW. Na hii si World Wide Web, hapana. Unajua wale vijana wa kompyuta wa siku hizo majenzi wanajua WWW ni World Wide Web. Sasa lakini hapa Werugha tuko na WW yetu ambayo inaongozwa na aliyekuwa councillor na chairman wa county council miaka hizo, Abo Benson Mwabuganga. Abo, simama. Tumpigie makofi huyo Abo. Na wale wazee wote wa WWW simameni. Wale ambao mmekuja leo. Tupigie makofi hao wazee wa busara, wazee wa hekima. Leo waliniambia kwamba niliwaambia kama wataweza wafike. Na mimi nafurahi kuwaona, na kama kuna microphone nyingine ingekuwa imefika pale, mmoja wao tu aseme jambo, salamu tu, manake hawa wazee ni wazee tumefanya nao kazi kwa karibu sana. Huyo jamaa alikuwa councillor for 30 years, ndio babo? Alikuwa councillor for 30 years. Anachaguliwa kila akisimama anachaguliwa hapa Werugha. So mmoja wao aseme jambo moja tu, alafu roho zetu zitapona. Patia spokesman wao. Abo Mugo. Roho wapi?
Mwenyekiti, mbunge, Mheshimiwa Wundanyi Taita na principals wote ambao wametutembelea, maana mimi natoka hapa, na walimu kwa ujumla, na kina baba na kina mama na vijana wetu wa jinsi, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nashukuru umenipatia nafasi niongee. Nataka kusema hivi. Mwalimu mmoja amesema vile ningesema, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa. We are really from Mheshimiwa. We are there. Ukitaka anything from WW, wazee wanahusika. Thank you so much.
Asante sana. Makofi ya wazee. Chukueni nafasi. Hawa wazee tumefanya nao mambo mengi, hata kuna mambo yamekwama, lakini mengine yanaendelea kufanyika. Hawa mimi nawapenda kwa sababu palipo wazee hapaharibiki neno. Na wameona mambo mengi. Haya mambo ya mpaka inasumbua Taita Taveta. Abo Benson anajua haya mambo. Na wanajua makosa yako wapi, ni wapi tumelegea kama viongozi wa sasa. Hawa wazee wanajua hayo mambo. So sisi kama viongozi ambao tunachipuka ni vyema tufanye kazi na hao. Sasa kuna waheshimiwa ma MCA. I didn't know kwamba mtakuja kwa wingi hivi. Na najua mheshimiwa wetu speaker pia aliniambia kwamba akimaliza mapema atafika hapa. Manake leo kwa nini tumeanza hii function saa 8? Ni kwa sababu kulikuwa na mazishi leo kila mahali. Kulikuwa na mazishi hapa karibu tu mheshimiwa, like about 2 kilometers from here kulikuwa na mazishi. Kule Wundanyi kuna mfanyikazi wa County Assembly pia alikuwa anazikwa leo. Na tumekuwa huko asubuhi. Sasa hawa ma MCA wengi tulikuwa nao pale ndio sasa wamekuja, na wengine wameenda nyumbani kwa mazishi, wengine wamespika mwenyewe wamesema akimaliza mapema atakuwa hapa. So I truly want to thank you. Wanafunzi na wazazi, leo nataka tuongee mambo matatu. Kwa sababu tuko na hatuna muda mrefu sana. Najua kuna mambo mengi ya maendeleo ambayo tungeongea leo, huenda tusiongee yote. Lakini kawaida mnajua mikutano hizi nitaendelea kuzifanya ili tuendelee kuongea na kusemezana ni vipi tutabadilisha Wundanyi yetu. Lakini leo nataka sana tuhimize hili swala la elimu kwa watoto wetu, na tuone ni vipi basi tutashikana mkono. Tuone ni vipi tutasaidiana kama jamii moja ya watu wa Wundanyi. Tuone vipi tutabadilisha maisha. Ni vipi hali ya maisha tutaiboresha. Ni vipi hali ya masomo itaenda juu. Ni vipi shule zetu tutazibadilisha. So hapo tutaongea kwa muda kidogo. Ndio baadaye nimkaribishe mgeni wetu wa heshima ili aje naye aseme, alafu tumalize. So hatutakaa sana, niombe tu kwamba tutembee hivyo, na kwa sababu holi imejaa, kuna joto, tupunguze movements. Alafu tunyamaze tu tusikie ili tuende haraka tumalize kwa wakati wa sawa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kuna mambo mengi umenisaidia nikaleta hapa kwetu. Na kuna mambo ya fikra ama you know, ya tumebalishana magesho kama kwa Kiswahili wewe. Mawazo, yes. Kiswahili cha kunda kuwa. Tumebalishana si magesho, si ndio? Mawazo. Na tumekuwa tukijadiliana mambo mengi kuhusu ni vipi sisi kama viongozi ambao ni viongozi wachanga ama viongozi ambao wamechaguliwa tukiwa at this age tutakuwa tofauti na wale viongozi waliotutangulia. Na kati ya yale mambo mengi tumekuwa tukizungumza, mheshimiwa, mengi ya hayo yameleta afueni hata hapa constituency yangu. Katika ile orodha ya wabunge wanaofanya vyema, Mheshimiwa Ndindi Nyoro tuliingia naye bungeni 2017 mliponichagua mara ya kwanza. Na mwaka ile kipindi cha kwanza hatukuwa kamati moja. Lakini kipindi cha pili mlipochagua ndio tukakuwa kamati moja. Na mimi niwaambie tu historia kidogo. Yeye pia alisoma Kenyatta University kama mimi. Lakini yeye ni mdogo wangu kidogo. Mimi ni mkubwa wake kwa miaka. Sasa kwa hivyo katika njia zetu zilianza kucross from those days tukiwa university. Sasa alafu alifanya economics, pia mimi nilifanya economics. Alafu after hapo tukaendelea, anaendelea na masomo, anafanya degree yake ya tatu, mimi pia kwa sasa anafanya degree mbili at the same time. Na mimi nafanya degree yangu ya master's saa hii. Yaani masomo hayajaisha. Tunaendelea kuongeza elimu, elimu ili tunapofanya yale tunayofanya tuwe kwanza kielelezo kwa hawa watoto. Lakini la pili, sekebonya malagosa kama hatuna uhakika, hatujafanya research ya kutosha, hatujayaangazia kwa kina. Unajua mara nyingi unaweza fanya jambo kwa mshtuko, impulse. Useme tu nitalipia watoto fee, lakini hujapiga mahesabu ukaona mahesabu yanaingiana. Unaweza kuja ufanye jambo, utangazie wananchi jambo na likushinde. Kwani ni mradi ngapi tumeona zikianzishwa zikianguka? Mnazijua hapa undani na Taita Taveta kwa ujumla. But one thing I want to guarantee, na watu wangu wamenishika mkono sana, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, hatuanzi kitu cha kubahatisha. Tulianza Simabukiva 2018, iko ama haiko mpaka sasa? Huu ni mwaka wa 8 tukiwa na Simabukiva. Tukaanza mti mtoto, iko ama hakuna? Wengine walidharau wakasema hapa Wundanyi mtoto akizaliwa tunaenda kupokea mtoto, ama kuwada, maana Kiswahili changu baada kushika mtoto. You know? Sasa hapa kila mtoto anayezaliwa tunampandia miti 5 kwao. From 2019 to date hakuna mwaka hatujapanda miti. Sasa tuko na hesabu ya watoto wamepandiwa miti. Sasa hii tunangoja mvua inyeshe tena. Hii mvua imeanza ya kwari hii ya winter. Ikianza hii tunakuja kwa wale hatujawapandia miti, tunakuja manyumbani zenu kupanda miti. Tukaanzisha Boresha Matokeo Award. Mnakumbuka? Shule ikifanya vyema tunaibosa milioni 5 ya second. Tunaipatia milioni 5. Ya primary tunaipatia milioni 3. Kwa hivyo miradi tukianzisha hapa, we are confident kwamba ni miradi ambazo tumeziangazia kwa undani. Hata leo Mheshimiwa Ndindi Nyoro amekuja kuzindua mradi mwingine ambao tunauzindua leo, ndio kwa sababu hawa vijana wameng'ara namna hii. Hebu vijana ambao wamevaa uniform wasimame. Wale vijana wamevaa uniform wasimame. Wamevaa t-shirts. Wanapendeza hawapendezi? Vagoka ndevegokie. Hebu geukeni hivi wazazi waone wale, face this side. Ndio wazazi wasome lebo. Wanasema soma lebo. Nani ako karibu asome lebo? Simabukiva na Wiri. Asante, mmesoma. Ketini. Yaani ile Simabukiva tumekuwa tukifanya, tunataka kuinawirisha. Tunataka Simabukiva inawiri. Simabukiva ikinawiri, lengo kubwa maisha ya watu wetu yanawiri. Maisha ya wazazi ambao wanajituma kila siku kusomesha watoto wao yanawiri. Performance ya hawa watoto tunataka inawiri. Shule zetu tunataka zinawiri. Viongozi wenu wanawiri pia.
Lakini zaidi ya hayo yote, kunawiri kunaletwa na kupunguza gharama ya maisha. Je, tutapunguza vipi gharama ya maisha kupitia Simabukiva Nawiri? Hiyo ndio swali nafikiri wengi wanajiuliza. Unajua Simabukiva, what we've been doing, Mheshimiwa mgeni wa heshima, hapa kila mwaka tulianza kuchukua watoto from homes that never took their children to secondary schools. Yaani wale watoto ambao kwao, sijui kama kwenu iko, lakini hapa kwetu miaka ya mbele, wakati nikiomba kura niliwaambia, watoto walikuwa wanamaliza class 8 wanaenda kufanya kazi za maid Mombasa na Voi na Nairobi. Wanamaliza class 8 wanaenda kufanya kazi ya kulisha, si uchungaji hii ya pasta, kuchunga ng'ombe. Alafu ilikuwa kuna familia hapa kwetu zilikuwa zinajulikana, yaani mtoto akiwa class 8 kabla afanye mtihani anakuja kuombwa. Yaani anabukiwa. Mtu anabukiwa, anaambiwa mami, auntie, shangazi, mriwa, wifi, mtoto wako akimaliza class 8 na muomba tumpeleke kwa msichana wangu Mombasa aende kufanya kazi ya nyumbani. Ni kweli si kweli? Mimi 2017 nikiomba kura nikawaambia hakuna mtu atabuku mtoto wa class 8 tena. Na nikawaambia kama unataka kuandika maid, andika wa form 4. Maana yake wa 8 wa maisha. Siku hizi kuna mamaids wa class 8. Watoto wote sasa hivi ukitaka kuandika house girl, maid ni house girl, unaandika wa form 4. Na kama ni yule wa 8 ni wale walimaliza zamani kabla Mwashako akuwe mbunge. Lakini mimi nikiwa mbunge na mzeria, mkiona mtu ameenda maid na hajamaliza form 4 hata amefika form 2 form 3, mniambie to deal na hiyo familia. Hiyo tulimaliza. Kuna mambo tulikubaliana yameisha. Sasa saa hizi hata hivi viborori mnaona hapa vile watoto vijana wa kumangamanga madukani. Wacha niwaambie, mkiona kijana na mangamanga na ako 19, 20, 21, 22 years, huyo kijana atakana tupeleke jina kwa chief. Tuanze kuwapeleka college by force. Maana hata college tunawalipia. Ili wale ambao wana mangamanga viborori, wale wakubwa wakubwa wa 30, 35 years, 40, wakiendelea kuzeeka vifunywa ni mbeo, watatolewa na baridi. Ili barabara zetu zikuwe hazina vijana wa kumangamanga. Hao vijana tunawasomesha tukiwashika from class 8, tunasomesha form 1 mpaka form 4, yani tunalipia full fees, full scholarship. Ndio Simabukiva ilianza hapo. Kwamba so far tumesomesha watoto 1040. 470 bado wako shule. That means 500 plus, 500 or 600 wamemaliza form 4. Na wengi wako college, wengine wameenda university, wengine wako college, wengine mwezi ujao tunawapeleka kwa hizi vyuo vyetu vya ufundi. Lakini round hii, baada ya kufanya hayo yote, bado mzazi anapitia changamoto ya kusomesha mtoto. Manake si wote wana qualify kuingia Simabukiva. Ndio kwa sababu sasa tukafanyia research another program. Na nikajifunza kwa wenzangu, sana sana kwa huyu mwenzangu Ndindi Nyoro. Leo hii tunazindua mradi wa Simabukiva Nawiri ili hawa wazazi ambao wanasomesha watoto na shida leo wakutane na Mungu wao. Leo wakutane na Mungu wao. Na leo hapa kuna watu watakutana na Mungu leo. Kwa kuja kwako Ndindi Nyoro, kwa huu mradi utatusaidia kuzindua, kuna watu wanakutana na Mungu leo. Mnaenda kumuona Mungu live. Wacha kumuona Ndindi Nyoro live. Mungu live. Nianze kwa kusema hivi. Najua wazazi wengi wananiuliza mambo ya basari. Na basari tumekuwa na changamoto, na ni vizuri Mheshimiwa MC ametaja vizuri, Mheshimiwa Mwandau. Ni kweli tangu Mwandau achukue nafasi ya uongozi nimepata afueni. Mwaka jana, mwaka juzi, kuna wazazi huja kwangu wakaniambia, beko wazazi biko na wanasema ukweli. Mheshimiwa Mwashako, mimi naomba 5,000 kwako. Manake nimepata basari ya Mwandau 5,000. Sasa unaona nikikupatia 5 na Mwandau ametoa 5, si umesonga mahali. So kuna changamoto saizi na masuala ya basari. Na amesema sana sana ikiwezekana yakija bungeni tusaidie hiyo pesa iendelee kuendelea vile ilikuwa. We will support that. And I'm sure even Ndindi Nyoro will support that. Challenge ile iko. Unajua mambo yakiwa kotini ni tofauti na mambo yakiwa ndani ya bunge. So tuombe Mungu pengine koti baadaye.